Taasisi zimekuwa zikifanya kazi kivyake, kipewa majukumu yeye anakwenda anafanya kazi kwa namna anayoona yeye. Wakati mwingine majukumu haya yanaingiliana na huenda yangefanywa kwa ufanisi iwapo angeshirikisha taasisi nyingine yenye mlengo huo huo, lakini mara nyingine imekuwa si hivyo. Na kitendo cha taasisi za serikali kuwa zinafanya kazi bila kushirikishana, wakati mwingine tumefanya maamuzi ambayo yanakuwa magumu kwa sababu taasisi nyingine imefanya, inabidi kwenda kuyatengua. Kumbe kama wangekaa wakashirikiana, tungeamua kwa pamoja, tukapunguza muda wa utekelezaji wa mambo, lakini pia tukawasaidia wadau wetu kutekeleza mambo hayo kwa kutumia muda mfupi sana, na huenda kwa kuunganisha utaalamu tukawa tumeweza kuwasaidia kwa kufanya jambo likaisha vizuri. Na sasa leo tunashuhudia taasisi hizi mbili zote zilizoko chini ya wizara zinaingia katika makubaliano ya ushirika. Hili jambo kwa kweli naomba tuwapongeze sana. Tuwapongeze kwa sababu viongozi pamoja na management zenu mmetambua vizuri majukumu yenu na mmeona kwamba hakuna sababu ya kuendelea kufanya kazi peke yenu na badala yake muweze kufanya kazi pamoja. Hili ni jambo la kuigwa na taasisi zingine ndani ya serikali. Mara nyingine tu ukienda katika majukumu yetu ndani ya wizara, utakuta mtu wa madini anasimamiwa na mtu wa bonde, anasimamiwa na taasisi ya NEMC, anasimamiwa na tume ya madini, alafu unaweza na wakati mwingine na TFS. Lakini unakuta kila taasisi inafanya kazi peke yake, inamhudumia mtu mmoja. Kwa hiyo unaweza ukaenda mahali bonde ameweka neno lake, labda amesema hukufuata sheria yangu, mazingira hukufuata sheria yangu, tume ya madini hukufuata sheria yangu. Mwisho wa siku mchimbaji anakwama, hajui aanze na taasisi ipi ili kuja kumaliza. Kwa hiyo ushirika huu ambao mmeuanza katika kuwahudumia wachimbaji wetu na wadau wetu wote ndani ya sekta ni jambo ambalo nadhani linapaswa kuigwa ndani ya taasisi za serikali zote ili kuweza kumrahisishia mdau na mwananchi namna ya kutekeleza majukumu yake.
Na nichukue nafasi hii kuishukuru Wizara na Tume ya Madini kama wako hapa. Baadhi ya changamoto za msingi zimeshatatuliwa. Wizara imefanya kazi kubwa sana kupitia Tume ya Madini kuwatengea maeneo au wachimbaji wadogo. Lakini pia kulikuwa na changamoto ya masoko. Tume ya Madini imeanzisha masoko nchi nzima. Sasa kimebaki kitu kimoja ambacho ndio solution yake au suluhisho yake ni ya leo, kwamba mchimbaji mdogo anaambiwa eneo umepewa hili hapa ni la kwako, lakini haya madini yako wapi? Eneo hili hapa, soko lile pale. Ili utoke hapa uende sokoni lazima uende na madini. Sasa haya madini yako wapi ili kuyachimba? Taasisi ya Jiolojia Tanzania GST ina jukumu la msingi la kufanya utafiti nchi nzima wa awali, kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, kujua maeneo yenye viashiria vya madini. Lakini Shirika la Madini la Taifa lina jukumu la kisheria la kuwalea na kuwaendeleza wachimbaji wadogo. Sasa tunaanzia wapi kuwaendeleza na kuwalea? Wizara kupitia tume imeshawapa maeneo. Sisi tunakuja kuanzia wapi? Kumbe kuna taasisi yenye jukumu la kuangalia sasa hayo maeneo kuna viashiria gani vya madini. Lakini hata wakishajua, kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, bado hawajaweza kusema kwa uhakika ni maeneo gani na kwa ushahidi upi. Sasa Shirika la Madini la Taifa lina hivyo vifaa, kwa maana mashine za kuchoronga. Si mnaona hata hapo kwenye hiyo bana yetu, mashine za aina hiyo ndio zinaenda kwenye hayo maeneo kuchoronga, kupata sampuli ziende maabara. GST nao wana maabara ili kumwambia huyu mchimbaji mdogo, sawa, kwenye eneo lako kuna hiki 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 na kile. Sasa utaona kabisa sisi tukienda peke yetu hatutaweza. GST wakienda peke yao wataishia njiani, lakini tukiunganisha nguvu tayari tunaliweza hilo.
Na imekuwa ni changamoto kubwa kwa wachimbaji wadogo, wanafanya shughuli zao kwa kubahatisha na matokeo yake wanapata hasara. Anachimba hapa, kumbe madini yako pale. Kumbe ungemwambia awali kwamba usichimbe hapa, chimba hapa ndo kwenye madini, kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Maabara ya GST ipo, GST wana vifaa, STAMICO wana vifaa. Ukiviunganisha tayari umeenda kutoa suluhisho. Na ndio madhumuni makubwa ya serikali au ya viongozi wetu kusema taasisi za umma zishirikiane kwenye kutoa huduma. Kwa hiyo mtaona ndugu zangu kwamba makubaliano tuliyosaini leo yanaenda kutoa changamoto hiyo ambayo ilikuwa ni changamoto inayowakabili wachimbaji wadogo na kimsingi wasingeweza kutoka hapo walipo, tofauti na haya makubaliano ambayo tumesaini leo.
Nawashukuru sana kwa kuja kushuhudia tukio tulilolifanya hapa baada ya muda mfupi uliopita. Lakini pia natoa shukrani zangu kwa waandishi wa habari, maana tunajua kwamba mna sehemu nyingi mnatakiwa kuripoti kwa ajili ya taarifa mbalimbali za nchi yetu. Asanteni sana pia kwa kufika. Mwenzangu amekwisha kueleza kwa kina zaidi juu ya makubaliano ambayo tumeyaweka muda mfupi kwa sababu ya kuikuza sekta ya madini, hasa kuwasaidia wachimbaji wadogo. Ukiangalia sisi tunasimamiwa na serikali ambayo iko inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia katika ilani ya chama kuna jukumu la kuendeleza wachimbaji wadogo, na niwahakikishie kabisa kwamba baada ya miaka mingi ijayo ni kwamba tutabaki na hawa wachimbaji wadogo sisi wenyewe. Kwa hiyo tusipotumia ile talenti pamoja na utajiri wa knowledge tuliyopewa, maana STAMICO ana mashine, lakini wakati huo huo ana wataalamu, GST ina wataalamu waliobobea kwenye mambo ya jiolojia, na msingi mzima wa kufikia mpaka hatua ya uchimbaji ni lazima ufanye tafiti za awali ambazo ndio GST anafanya, lakini STAMICO baada ya kuipata hizo taarifa za awali anatakiwa achoronge kwa kina zaidi, na itapelekea kwenda kufikia hatua ya kutathmini kiasi gani cha mashapo kinakuwepo chini ya ardhi. Kwa hiyo sisi tuliona, mimi na mwenzangu kwa nyakati tofauti tulikuwa tukizungumza, ukiangalia ana jukumu kubwa sana la kuwalea wachimbaji wadogo, lakini hana ile nguvu ya kuweza kusema kwamba ataanzia wapi kwenye kutafiti, japo anachoronga kuelewa kwa undani zaidi. Lakini mimi pia hata nikitafiti siwezi kueleza nini kilichoko chini kwa kina zaidi. Sasa mwenzangu alikubali na mimi tukakubaliana, tukasema tushirikiane. Hiyo ni moja. Lakini hata kwenye kutafuta miradi mingine mikubwa ya utafiti, sisi tunafanya utafiti halafu wao wanachoronga, tunafanya kazi kwa pamoja ili kuweza kuikuza hii sekta.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.